Yeah, tuende.
Mambo vipi? Mi naitwa Wema Sepetu, ni balozi wa Angels Hair na leo tuko hapa kwa ajili special kabisa ya kutoa zawadi kwa wapenzi wetu, wateja wetu wapendwa kwa ajili ya msimu huu wa sikukuu. As we know, festive season is on its way, ni kesho kutwa tu. Kwa hiyo tukaona isiwe sio mbaya tukawapa wale wateja wetu, our loyal customers, zawadi kwa ajili ya kupendeza msimu wa sikukuu. Msimu wa sikukuu basi Krismasi siwakute hawajapendeza, so watapendeza na Angels. So leo I will be signing autographs and giving out presents kwa watu mbalimbali ambao watajitokeza. That's about it. Thank you very much.
Okay, unaweza kutuambia labda hii ya mikataba imekaaje, ikawaje ukaanza kufanya kazi na Angels?
We know kwamba mimi nilisign na Angels earlier this year, na uzuri ni kwamba mkataba wangu ulivyo ulienda ukaisha, lakini because kazi ambayo ilikuwa nimeifanya ilikuwa ni nzuri na imeonekana, so tuka renew mkataba. Kwa hiyo obviously kwenye ku renew mkataba kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaongezeka, so this is just the beginning. Kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vinakuja through hii renewal ya mkataba wetu.
Okay, umefanya kazi na watu wengi ambao wanatengeneza nywele of course.
Ndio.
Sasa hivi upo kwa Angels. Labda mtu ambaye anakutazama, labda aishie kukuona unafanya kazi na kampuni nyingine sio Angels, unaweza kumwambia labda utofauti uko wapi kufanya kazi na watu wengine na hawa ni Angels?
Well, when you say nimefanya kazi na kampuni nyingine ya nywele, sidhani kama nimesha kufanya kazi na kampuni nyingine ya nywele. Angels is my first and nahisi I am here to stay kwa sababu napenda Angels nywele zao, kwanza ubora wake uko tofauti na nywele nyingine, and I really like kukitangaza kile kitu ambacho najua kabisa kwamba hata mimi mwenyewe nitakuwa niko comfortable kutangaza, sio natangaza kitu ambacho I'm like, eh, no. So I'm happy, ubora wa nywele uko mzuri, nywele zao hazitangle, hazileti joto, ni nyepesi, yani hivyo. There's so many things ambazo hata mimi pia nilivyoambia kwamba tuna renew mkataba, I was like, you know what, I'm here to stay, this is home. So yeah.
Bila kugawia tu watu.
This is me collaborating with Angels kwa sababu mimi nabeba Angels. Kwa mimi kama brand ambassador ukiniona mimi umeona Angels. So it's a win-win situation with Angels and Wema. So yeah. Most of the time mimi nawezaga kusema kwamba I am a person ambaye nikifanya kitu watu wanapenda sana kufanya na wao. Kwa hiyo imekuwa ni very easy kwa sababu hata kama like nikienda sehemu maybe saluni na kupata remarks kwamba watu wamekuja wanasema wanataka kusuka kama Wema, wanataka kusuka kama Wema. Kwa hiyo sijatumia nguvu nyingi sana kusema kwamba like sasa hivi inabidi, no. It was very easy kwa sababu I am an influencer na naamini kwamba nikifanya kitu watu wanapenda, wanaiga. Kwa hiyo it's very easy, yani so sihitaji nguvu nyingi mno, yani kusema kwamba eti nitashawishi, nitawapigia kelele, hapana. Mtaniona mimi nimependeza obviously, na kila mtu mwingine atataka kujaribisha. So yeah.
Mo?
Kuelekea sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya.
Mimi ni mtu wa kutoa sana normally, lakini nimekuwa nikitoa sana kwa wale ambao wako wana need and kusema kwamba kutoa zawadi, this is kind of like my first experience kwa sababu nimeshazoea kutoa kwa wale ambao wako needful, so it's nice kwa sababu not only unaweza I mean, kutoa tu sio kwamba kutoa kwa wale ambao wana uhitaji. Kwa hiyo hata mafans pia, this is just the beginning like I said, nimekuwa nikitoa giveaways hata when it comes kwenye maisha yangu kama like kipindi changu cha Cook with Wema nimetoa sana zawadi and nahisi itakuwa ni mwendelezo wa mimi kufanya hivyo all the time. So yeah, I really enjoy it kwa sababu giving back is not only with charity, hata watu wengine pia, sana sana my fans, kwa sababu ni watu ambaye wananipenda sana, so I can't just let them kunipenda, I have to give them back something in return. Kwa hiyo it really feels good ku give out hivi, so it's me socializing with my fans, sio wananipenda kwa mbali, kuna ile bond ambayo tuna create in one way or another, so it's really nice.
Timu Wema ni wengi sana.
Ndio. Umeisema wewe and ni kitu tulikuwa tunaongea hata na bosi wangu the other time kwamba tusitoe tu style ambayo mnaipenda nyinyi Angels, kwa sababu hata na mimi pia nina design za nywele zangu ambazo napenda. Kwa hiyo ningependa sana na mimi ni collaborate na wao ili tuweze tukatengeneza nywele ambayo hii hata mtu akiiona anaona huyu ni Wema, sijui unanielewa. Kwa hiyo yeah, so eventually tutafanya hivi. Experience lately nimekuwa nikifanya kazi sana Without kupumzika. Na I've been working so hard. Nahisi 2020 ni mwaka ambao nimefanya kazi mno kuliko miaka yangu yote. And as a human being nahitaji muda wa kupumzika. Kuna muda sometimes mpaka nahisi kabisa napata bugs, napata nini, macho yananivimba kwa sababu kama kushoot, tuna shoot sometimes, tuna shoot mpaka saa 10 alfajiri. Tuna shoot saa 10 alfajiri, tumelala maybe saa 11 kasoro. Saa 2 kasoro unaamshwa, unatakiwa kuwa on set. Sijui unanielewa. Kwa hiyo it's so hard. Yani sometimes unajikuta mtu mwili wenyewe unakataa. Kwa hiyo apart from kushoot two series, nina shoot vipindi. Kwa hiyo niliumwa because nilitakiwa kwenda wiki 2 sikurusha kipindi changu kwenye application kwa sababu nilikuwa nimebanwa sana na Karma, since vipindi vinatakiwa viwe vinaruka like every week. So nikawa sijashoot vipindi vya kupika. Kwa hiyo nikashoot vipindi vitano consecutively bila kupumzika. Yani nilikuwa anatoka mgeni huyu anaingia, anatoka huyu anaingia. Afu hapo nilikuwa nimeshatoka kwenye mkesha. Kwa hiyo mwili ulikataa kabisa. Yani ulikataa, ilifika point nili collapse, yani as in nililala. So sikuweza kufanya chochote, sikuweza kushoot, sikuweza kufanya nini. And during that time hata director wangu akaniambia basi ngoja nikupe hizi at least siku mbili tatu kidogo u rejuvenate ili hata nikikuweka kwenye camera uwe okay. Kwa hiyo as a normal human being I needed rest. I've not been resting. Nimekuwa na work so hard alafu najisahau mimi. Kwa hiyo yeah, eventually mwili unazoea hivyo hivyo, lakini I really need a vacation kwamba nikimaliza everything inshallah nitapumzika kidogo at least.
Pole sana, pole sana.
Yes.
Okay, la kumalizia.
Pole sana.